So research proposal, hebu kidogo tuguse kwa muda mfupi hapa kuhusu research proposal, ambapo nataka kidogo tuende mpaka sehemu ya title, angalau kila mmoja tukiondoka hapa tujue namna ya kudevelop title nzuri ya research na part za hizi proposal in nutshell. Labda next Zoom tutaangalia, tutachambua hizo part ambazo zimebaki ili kuhakikisha kwamba tunamaliza subject yetu. Kwa hiyo kwenye research proposal huwa tunasema hivi, what is research proposal actually? Research proposal ni kama pendekezo. Yeah. So a research proposal is a document that describes what you will investigate, why it is important and how you will conduct your research. Kwa hiyo research proposal ni kama vile document fulani ambayo itakuwa inaelezea una describe nini unachotaka kuchunguza, ku investigate na kwa nini unataka kufanya, kwa nini unahisi ni muhimu kufanya investigation hiyo na jinsi gani utafanya hiyo investigation kwa ajili unapotaka conduct research. Kwa hiyo hiyo ni research proposal. Lakini tutasema hivi, the format of research proposal inatofautiana kutoka taasisi moja na taasisi nyingine, lakini kuna most proposal sasa zinakuwa na element kuu tano, ambayo ya kwanza inakuwa na title page, inakuwa na introduction, inakuwa na literature review, inakuwa na research design, alafu inakuwa na reference listing. Sasa hiyo ni kwa generalize. Sasa kwenye scope yetu sisi, part of research kwenye scope yetu ambayo tutaangalia, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tuna pinpoint na kusaidia undergraduate wengi ambao wanahitaji kufanya research kwenye nchi yetu, ambao wako kwenye final year, let's say, ambao most of the institution wanafanya research kwenye mwaka wa mwisho. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia kwenye part mbalimbali, labda guidebook ya KSM College ambayo ni Kilimanjaro Christian Medical University College, lakini pia kuna Muhimbili, labda Muhimbili University, lakini pia kuna Bugando, labda CUHAS, lakini na taasisi ambazo zinaendana za namna hiyo, labda kuna hapo UDSM, University of Dar es Salaam, pia kuna Sokoine University, kuna MUST Mbeya, kuna hapa labda Mwenge Universities na sehemu mbalimbali ambapo tunajaribu kuzigeneralize zile concept ili tupate parts za msingi ambapo tunapokuwa student tutaangalia, lakini itabidi uangalie more specific to your guide. Kwa hiyo hizi hapa tumezigeneralize. Kwa hiyo tuna part hizi hapa, tuna part 13 za msingi sana za kwenye research proposal, ambayo ya kwanza ni title, ya pili ni table of content, ya tatu ni acknowledgements. Naomba nisisitize kwenye kanuni za uandishi, tunapoandika acknowledgement huwa tunaiwekea S, ni kanuni za uandishi hizo ambazo labda muda mwingine tutaelezana kwa nini. Kama utahitaji more specific utanifuata inbox. So acknowledgements ni kanuni za uandishi, lazima uweke ile S pale mbele. Angalia vitabu vyote unavyoviamini duniani, hilo neno lazima liwe na S pale mbele likiandikwa. Lakini kuna abbreviations namba 4. Namba 5 kuna definition of key terms. Namba 6 tuna abstract, namba 7 tuna introduction, namba 8 tuna objectives, namba 9 tuna methodology, namba 10 tuna work plan, namba 11 tuna budget, namba 12 tuna references ambapo kuna style tofauti tofauti za kuandika references, ambao ukiangalia kwa mfano wale UDSM kuna style fulani inaitwa TJS guideline wanatumia kwa ajili ya kuandika references ambao tutajaribu kuchambua labda muda mwingine, lakini kuna UK guideline ambao pia wanatumia kama KSM College ambayo imeandikwa kwenye guidebook yao, lakini kuna part appendices. Sasa hizo ni part fulani ambazo ni basic, lakini tuna part nyingine tano za ziada ambazo zinaweza zikaongezeka kama utakuwa na attachment, ambazo hizo part ya kwanza ni data collection tools ambazo tunazitumia, tunaziattach kule nyuma, lakini pia kuna consent form and patient information sheet tunaiattach, tuna ethical clearance au letter of permission, kama umeruhusiwa kufanya research, hizi ethical clearance na ile permission letter. Lakini 17 tuna signed student supervisor meeting form labda zile, lakini pia 18 tuna kwa wale ambao wanatumia secondary data, maana yake data ambazo watu washafanya wamepata data, wewe unataka kufanya kitu kingine kutumia zile secondary data, lazima uwe na document ya permission letter kutoka kwa PI au tunaita principal investigator, yule mtafiti mkuu aliyetumia hizo data, au owner of the data. Kama unataka kuchukua data za hospitali, wale wamiliki mule la manager na sehemu mbalimbali, lazima upate barua ya kupewa ruhusa ya hiyo. Hizo zote unatakiwa uziattach kwenye document na ile research proposal yako. Kwa hiyo tunakuwa na document na vitu na sehemu kama 18 hivi, lakini za msingi ni hizi 13.